Why, ni idea ambayo nilipata kwa rafiki yangu wa karibu, ni mtu wangu wa karibu sana, alikuwa na experience. Unajua wasanii sisi tunaongea, mtu alikuwa anampenda mtu sana, and then ikafika wakati na yeye yuko kwenye mapenzi hapo anaumizwa kama alivyokuwa anaumiza watu wengine huko anachekelea. Unajua, so na ule wimbo ulikuwa haujaisha bado vizuri, nikamsikiliza Harmonize, kwa sababu Harmonize tunaongea mara nyingi, tunasapotiana, ni washikaji. Nikamsikilizisha akasema, yo, hii idea ni kali sana, alafu napata maneno mengi sana nikisikiza hii demo. Nikamwambia poa, let's do it. Akasema poa, na nafanya verse ya pili. Akafanya verse ya pili, then ndio tukapanga video and then tukashoot.
Okay, na Harmonize mwenyewe aliongea na akasema kwamba anashukuru kwa wewe kumweka mule. Vile ambavyo aliandika caption ile ambayo aliandika na wewe ukacomment chini ukasema da, hii kitu imenifanya mpaka mimi nilie. Ni kweli ulilia?
Kweli yani nilipata ganzi, yani mwili wangu ulipata ganzi, nikasema da, mimi napenda sana upendo. Yani kitu kinachoitwa upendo, kitu kinachoitwa love, napenda sana na kinanipa sana maisha, yani kinanipa energy, upendo, kuona watu tunapendana, tunasapotiana, tunaambiana kwamba yo bro, napenda kazi zako bro, nakupenda unavyofanya mambo yako. Hiyo ni kitu ambacho kinanipa ganzi na sisimka. So nikasema mshikaji ameongea hivi, mshikaji sawa, mimi nimeanza kwenye game kabla yake, lakini pia amekuwa mkubwa sana na mafanikio makubwa. So na ni watu wachache wanaweza kusema kwamba yo bro, umeni inspire bro, nilikuwa nakuangalia nikiwa huku kabla sijatoka wakati na hustle. So ni watu wachache wanaweza kusema hivyo. So nikasema hichi ni kitu kizuri, wakati bado tuko hai, tuko tuna nguvu, tunaonana, tunasikiana, tukiambiana inapendeza zaidi.
Kolabo hii na Harmonize vipi, unatarajia itavuka mipaka na wewe kupata kolabo, yani international kolabo?
Yeah, naiona hivyo kwa sababu tayari kuna watu wengi sana naona wapita pita kwenye comments nini. Pia vile vile naona itafungua pia milango kwa sababu Harmonize ni mkubwa, mimi na nafasi yangu na yeye ana nafasi yake. So hapo kuna exchange ya fans, exchange ya wadau, exchange ya wasanii ambao wako wananiangalia mimi, watasema oh, okay, ngoja tuangalie kwa Harmonize, unajua. So ni kutakuwa na mbadilishano wa mashabiki, wadau, wasanii na hata na watu wanaotufuatilia kwa ujumla.
Okay.
Ni mkubwa, ni heshima ambayo anastahili. Kwa hiyo anafanya kazi kwa bidii sana na ana uwezo mkubwa na anaangaliwa sana. Ushafahamu? So ile ya kuweka kwenye channel ya YouTube ya kwake ni biashara, ni maongeza biashara. Unajua sisi tunapenda mziki, tuna enjoy kuimba, tuna enjoy kurecord, lakini kuna upande unaitwa business. Kwa hiyo tulipomaliza kurecord kwa mizuka na kwa hisia, tukasema yo bro, lakini hii ni biashara, tukae mezani tukubaliane terms ambazo kila mtu atafaidika kwa namna moja ama nyingine. Ndio tukasema kwamba okay, kwa makubaliano 1 2 3 hii video ikae kwenye channel yako. Kwa makubaliano 1 2 3 inaweza kukaa kwenye channel yako. Then tukafikia mwafaka, ndio ikawa vile ilivyokuwa. Yeah. Shukrani.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.